Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Ilikuwa kielelezo cha ubunifu na vitu vyote ambavyo Ruge alikuwa akibuni vilikuwa na madhara chanya kwa maana ya mafanikio makubwa sana. Na nilikuwa nikiongea na vijana wenzangu wanapokuwa wanahitaji ushauri, mara zote nilikuwa natolea mfano kwamba mara nyingi tunashindwa tu kuzibadilisha fursa kuleta faida, na nilikuwa nasema mfano ndio kwa natolea, nilikuwa natolea mfano wa jinsi Ruge alivyokuwa akifanya, na utaona kwamba kwa staili ya Ruge ilikuwa haiwezekani kuwa na muda ambao hauna kazi. Ilikuwa haiwezekani kusema kazi haipo. Maana yake kukosa kazi kwake ilikuwa ni kuzitumia fursa kwa maana hiyo ilikuwa ni kielelezo cha uthubutu, ilikuwa ni kielelezo cha namna ya kutumia fursa, ilikuwa ni kielelezo cha namna ya kuweza kuhamasisha vijana kuweza kutambua na kutumia fursa zilizopo katika mazingira yale yale. Na mambo yote aliyokuwa anafanya kwa kweli ulikuwa unaona kwamba amethubutu na anaweza kufanya. Na mimi binafsi nilikuwa napata ushirikiano kwake mkubwa sana, na walioweza kufuata nyayo hizo za kutumia fursa wengi na wenyewe waliweza kupiga hatua. Hili ni pigo si tu kwa taasisi yake aliyokuwa anaiongoza, bali ni kwa nchi nzima na kwa vijana, hususan rika la vijana ambao hata kwa wale ambao hajaonana nao, yeye aliendelea kuwa alama ya uthubutu na alama ya kuzitumia fursa. Kwa tumepata pigo wote, nitoe pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, na kwetu sisi sote ambao alikuwa kielelezo, alikuwa role model wa namna ya kutumia fursa.
Kwa kifupi tu unaweza kushare namna ambavyo siku ya kwanza kabisa unakutana naye ilikuwaje?
Ya kwanza nilikuwa namsikia sana, nilikuwa namsikia sana, nilikuwa namsikia sana. Mara ya kwanza nakuja kuonana naye nilimtania, nikamwambia kumbe una jina kubwa kuliko umbo lako, lakini una akili kubwa kuliko umbo lako. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa namsikia, nilikuwa najua atakuwa mmoja mkubwa sana, mwenye kichwa kikubwa sana kwa jinsi alivyokuwa anabuni vitu vikubwa sana. Tulionana nikiwa mweka hazina wa CCM, na akawa ananipa mawazo namna tunavyoweza ku turn around the resources ambazo CCM inazo kwenda kuzipeleka kwenye rasilimali zinazoweza kuzalisha fedha. Na hapo ndipo nilipoanza kuona kwamba yeye kila kitu ambacho kinamzunguka anaweza kugeuza fursa hiyo na ikaenda kwenye uzalishaji mali. Na mawazo mengine, implementation yake ilianza kwa sababu hakuongea na mimi tu, alikuja kupata fursa akaongea na viongozi wenzangu waliokuwemo kwenye chama. Alitusaidia sana, alitusaidia sana. Na si hicho tu alichotusaidia hapo, lakini alitusaidia pia mimi binafsi kwenye upande wangu kama mbunge kijana, naambia usitegemee kila wakati kusemea tu yale yaliyotekelezwa kiilani kwamba serikali imetekeleza sawa, serikali inatekeleza. Akaniambia ni vizuri sana umeingia ungali kijana, miaka 5 ya kwanza watakuvumilia, utataja yale yaliyofanywa na serikali, lakini baada ya hapo ukishakaa zaidi ya miaka 5 watakuuliza na wewe alama yako ni ipi? Hili lilikuwa Jambo challenging sana kwangu, na ndipo nikabuni nikashare naye swala la mabweni ya wasichana, na yeye ndicho alichokuwa anasema kwamba lazima uweke kitu ambacho umewahamasisha wananchi na wewe ukashiriki, ambacho utasema kwamba hii ni alama yangu katika uongozi wangu katika eneo unaloongoza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba alinipa mawazo ya namna ya kubadilisha rasilimali tulizonazo. Alisema ninyi kwenye chama mna rasilimali nyingi sana zimelala tu. Lakini akanipa mawazo pia kwamba sasa hivi una miaka 5 kwenye uongozi, hawatakuuliza sana, lakini ukishakaa zaidi ya 5, haya yaliyofanywa na serikali na wenyewe wanayaona, hawatakuuliza sana, watataka useme wewe katika kukaa kwako alama yako ni nini hapa kwetu. Kwa hiyo ndio maana nasema ni pigo kwa vijana wote na ni pigo kwa taifa letu.
Mheshimiwa Mwigulu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.